E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hii ni breaking news kabisa. Hii ni breaking news kabisa. Ni kuhusiana na Harmonize, Konde Boy Mjeshi. Harmonize bwana, kuna taarifa hapa ambayo imeweza kutoka ni kwamba Harmonize anadaiwa kiasi cha milioni 103, lakini pia anadaiwa pia fidia ya milioni 10. Kuna kesi ambayo Harmonize alikuwa inamkabili ya yeye pamoja na CRDB kwamba Harmonize mnamo mwaka 2019 alikwenda benki ya CRDB na kuchukua mkopo wa milioni 300. Sasa ameshalipa milioni 200, milioni 200, 200, 297 na amebakiza milioni 103 ambazo anatakiwa azilipe, lakini Harmonize amekuwa msumbufu kumalizia hili deni lake kuanzia huo mwaka 2019 mpaka leo 2024. Na hii ni kipindi kile ambapo anatoka WCB kwenye kudaiwa daiwa kule, nadhani ndo alikwenda kuchukua huu mkopo kwa sababu ni 2019 ndo kipindi hicho anatoka huko WCB. Sasa hapa ni kwamba wameandika msanii wa Bongo Flava Harmonize, na hii ni Jamii Forum wameweza kuandika kwamba msanii wa Bongo Flava Harmonize anatakiwa kulipa benki ya CRDB fidia ya milioni 10 gharama ya kesi na deni la mkopo la milioni 103 baada ya kushindwa kulipa kikamilifu mkopo wa shilingi milioni 300 tokea mwaka 2019. Aidha, CRDB na Harmonize walikubaliana angefungua akaunti ya kibiashara katika benki hiyo kisha kuweka milioni 100 na kuifanya akaunti hiyo kuwa akaunti yake kuu katika shughuli zake za kibiashara, lakini alikeuka makubaliano hayo. Benki ya CRDB ilifikia uamuzi wa kwenda mahakamani baada ya usumbufu wa ulipaji deni kutoka kwa msanii huyo, ambapo mahakama ilitoa wito mara kadhaa kwa msanii huyo, lakini hakufika mahakamani. Unaona bwana, hakufika mahakamani. Kwa hivyo kesi, hukumu imetoka na anatakiwa kulipa hiyo pesa. Yakaja akasema Kajala 1 na 2 tena zote ni renji. Yakaja akasema Konde Boy komi number 1. Anasema kwamba kwa hiyo anatakiwa kulipa kwamba kwa hiyo anatakiwa alipe milioni 300. Maisha haya yana siri kubwa sana. Yakaja hapana, akamwambia kwamba hapana, ni milioni 113. Ambapo ni milioni 103 za deni, lakini milioni 10 faini ya kuendesha kesi. Kwa sasa kwamba atoe namba tumchangie Konde Boy number 1. Kwa sasa kwamba milioni 300 mpaka kufikia milioni 103 kwa muziki, ina maana ni kweli analipa, na kwa maana hiyo hizo milioni 207 kama amezilipa zote na lilikuwa ni deni la milioni 300, basi jamaa analipa. Anasema kwamba na wenda hiyo milioni 103 ilikuwa ni kwenye makubaliano ya ubalozi ambao aliufanya kipindi anatoka WCB, ubalozi wa CRDB, ambako kipindi ametoka WCB 2019 alikuwa balozi wa CRDB, lakini pia alikuwa ni balozi pia wa Sayona. Huyu akaja akasema kwamba sitamani tena maisha ya watu, asante Mungu kwa hiki nilichonacho. Huyu akaja akasema ubarikiwe. Sasa kwamba bangi sio mbaya, ila inategemeana na kichwa cha mtu. Mwingine akaja akasema huyu hapa akaja akasema kwamba huyu jamaa management yake ndo hana. Huyu akaja akasema kwamba kila kitu ni yeye, hasikilizi la mtu, anaonekana hana uongozi mzuri. Huyu akaja akasema kwamba yao yao bombo clat. Huyu akaja akasema pia kwamba unachukua mkopo wa kula bata Zanzibar na kina Kajala na mtoto wake, huku familia yako inakufa na njaa, ndo faida yake hiyo. Yakaja sasa kwamba hizo rana za familia, asipokuwa makini atafirisika.
Yasa kwamba hajalipa kesi ilikuwa bado kotini, kesi imeisha na ameshindwa, sasa atalipa. Ila hiyo ni hela ndogo sana kwa Konde Boy, atalipa show mbili tu kashalipa. Sasa kwamba unavuta bangi ndogo, unavuta bangi mdogo wangu. Wapi upo kijiji gani? Yakaja akasema pia kwamba ila mzee wa Magoma, ila mzee Magoma bwana. Kwa sasa kwamba kwanza hiyo benki ina uvumilivu sana. Ngoja na mie nikakope. Kwa sasa kwamba Konde mapenzi yanakupoteza. Kwa hiyo ulitoaga gari mbili kwa Kajala Masanja huku unadaiwa. Hata kuimba saizi hamna kitu, management mbovu, melody mbaya. Yani mibangi changanya mapenzi ni shwa. Anasema rudisha Harmonize, rudisha Harmonize wa album ya Afro East, yule ndo alikuwa balaa. Saizi da mashabiki zako tumechoka kukushauri. Wendy International na Chopa, sioni kazi kwamba sioni kazi anayoifanya, hatoi hiti sasa hivi kazi kwa hatoi hiti sasa hivi kama Kwangwaru, Jeshi, na kiujumla tuseme hiti zako za mwisho ni zile za Afro East na Single Again. Saizi sauti ishaharibika, mimoshi, Chopa sio meneja mzuri, hamuendelezi Konde. Unaona bwana. Akamtagi hapa Harmonize, Chopa, Samcha Upole. Kwa sababu kwamba kweli kabisa kaka, sasa hivi kashakuwa mjinga kweli. Kwa sababu kwamba karma goes on. Kwa sababu kwamba yule magazine Kajala 1 Kajala 2 anasema kwamba yote yalikuwa ya mkopo ya benki, fedhea kubwa sana kwa Harmonize. Kwa sababu kwamba da jamaa kala za kichwa. Kwa sababu kwamba bombo clat yote kasababisha mzee Magoma. Kwa sababu kwamba Kajala 1 na 2 zote ni range. Yakaja akasema pia kwamba Last Born si mmoja tu kwa mzazi. Huyu kazi kuonga. Anasema kwamba wanawake wenye makalio makubwa ila kulipa, sasa msanii kama huyu kulipa milioni 300 anashindwa kweli, maskini sana ise, bangi mbaya.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.